Haleluya.
Amen.
Ninawapenda wote katika jina la Yesu.
I love you all in the name of Jesus.
Mungu awabariki kwa maombi yenu.
God bless you so much for your prayers.
Nilifika hapa usiku wa kuamkia jana.
I arrived here yesterday morning.
Gari ilipata shida kidogo tulipokuwa Bukoba.
Our vehicle got a problem when we were in Bukoba.
Lakini nashukuru kwa maombi yenu mlioniombea.
But I want to thank God for your prayers that you prayed for me.
Mungu alinifikisha salama.
God made me alive here safely.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Pokeeni salamu kutoka Tanzania.
Receive greetings from Tanzania.
Watanzania kule na mme wangu wanawasalimia.
The Tanzanians and my husband have greeted you.
Mmepokea salamu?
Have you received the greetings?
Lakini nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya dada Juliet,
But again, I want to thank God for our sister Juliet
kwa ajili ya huduma hii ya Ebeneza
for this ministry of Ebenezer
ambayo imetuunganisha pamoja.
that has made us to unite together.
Niwashukuru wote waliokuja Tanzania
I want to thank all of you who came to Tanzania
kwenye conference.
for the conference.
Tulibarikiwa nao sana.
You blessed us so much.
Tunapenda wageni.
We love visitors.
Nafikiri wapo hapa.
I think they are here. Those who went to Tanzania last year.
Mama Babirye,
Mama Babire is there.
Bishop,
Bishop, Mama Faith,
Mama Feibi, sijamuona hapa.
she's not around. Hayuko.
Okay, tunawafurahia sana. Asanteni kwa kuja.
We are very happy for you. Thank you for coming.
Amen.
Amen.
Niwashukuru tena
I want to thank you again
kwa kushika ujumbe wa neno la Mungu.
for the message that you got last conference.
Wangapi tulikuwa nao mwaka jana?
Who are those that were here last year? Yeah, it's a good number.
Wangapi hawakuwepo mwaka jana?
Who are those that didn't come last year?
Kumbe wapo wengi.
Yeah, still there are many.
Asanteni kwa kushika ujumbe.
Thank you so much for getting that message.
Labda niulize tu swali moja.
Let me ask one question.
Nani amekuja huku anadaiwa?
Who has come here and still has some debts?
Nani amekuja huku anadaiwa?
Who has come here and yet he has not paid the debts?
Mmelipa madeni
You have paid.
yote kabisa?
So have you paid all the debts?
Hamdaiwi?
No one is demanding you?
Basi Mungu awabariki.
Then God bless you so much.
Labda kwa wale ambao hawakuwepo,
For those who were not here last year,
nilizungumza mwaka jana,
I talked about last year,
unapotaka kusafiri
when you want to travel,
usije ukaacha mtu anateseka ndani.
don't leave someone suffering.
Hakikisha unamwacha vizuri.
Make sure that you have left him well.
Hakikisha unalipa madeni yote
Make sure that you have paid your debt to your husband before coming,
ili ukae hapa kwa amani.
so that you can sit here with peace.
Usidaiwe chochote.
Let no one demand you.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia mwaka jana nilizungumza,
But still, last year I also talked about this year,
mwaka huu tumtie moyo mtumishi wa Mungu Juliet
let us encourage the servant of God, Sister Juliet,
kwa kazi anayoifanya.
for the work that she is doing.
Sijui wangapi wanakumbuka.
I don't know how many remember.
Wangapi wanakumbuka?
How many remember that? That we should encourage our sister, Mama Juliet, for the work that she's doing.
Wangapi wanakumbuka? Inua mkono.
How many are remembering? Just raise up your hand. If you can remember that we are supposed to bless our servant of God, Pastor Juliet, just raise up your hand.
Yaani nyewe mlikumbuka tu kulipa madeni.
You only remember how to pay your debts.
Hayo mengine hamkukumbuka eh?
The rest you didn't remember.
Mwaka jana nikawaambia tufanye,
Last year I told you we do it.
lakini mkasema tutafanya mwaka kesho tukajiandae.
Now you said you're going to do it next year. Let us go and prepare ourselves.
Si mlisema hivyo wapendwa?
Did you say that, our loved one?
Si tulikubaliana?
We agreed on that.
Nani anakumbuka kuwa tulikubaliana?
How many of you remember that we agreed on that?
Wengine wote hawakumbuki.
The rest you can't remember.
Basi ujiandae, hiyo tutafanya kesho.
Then you prepare yourself that you're going to do tomorrow.
Ile zawadi uliyoiandaa
Be it a gift that you've prepared.
kesho uje nayo. Mama Babirye ulikuwepo.
Tomorrow you come with it. Whatever you've prepared for the servant of God, Mama Juliet.
Zawadi nzuri.
A good gift.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hukuwepo,
Even if you're not there last year,
ni vizuri kumtia moyo mtumishi wa Mungu.
it's good to encourage the servant of God.
Hii kazi tunayoifanya
This work we are doing,
haina mshahara,
no, and there's no payment.
haina malipo,
There's no salary.
ila tutalipwa mbinguni.
But we shall be paid in heaven.
Lakini duniani tunatiana moyo, tunamtia moyo kwa utumishi.
But here on earth, we encourage each other. We encourage the servants.
Sio kazi rahisi kama unavyofikiria.
It's not an easy job as you think.
Ni kwa neema yake Kristo Yesu.
It's by the grace of God that we serve.
Kwa neema ya Yesu tu.
It's just by the grace of God.
Hallelujah.
Amen.
Twende kitabu cha Mathayo
Let's go to the book of Matthew.
sura ya 16 mstari wa 18.
Matthew 16:18.
Ninawafurahia kuwaona watu kutoka sehemu mbalimbali.
I'm so excited to see people from different places.
Mmefanya vizuri kwa kuja.
You have done so much. You have done so well to come.
Mathayo 16 mstari wa 10 na ngapi ule?
Matthew 16, verse 18. I read,
Biblia inasema, nami nakwambia
and I say also unto thee,
wewe ndiwe Petro,
that thou art Peter,
na juu ya mwamba huu
and upon this rock
nitalijenga kanisa langu,
I will build my church,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
and the gates of hell shall not prevail against it.
Maneno haya aliyazungumza Yesu mwenyewe.
These words, Jesus himself spoke about them.
Akasema,
And he said,
wewe ndiwe Petro,
you were Peter,
na juu ya mwamba huu
and upon this rock
nitalijenga kanisa langu.
I will build my church,
Kanisa la Kristo.
the church of Christ.
Yesu anampa ufunuo Petro
Jesus is giving a revelation to Petro
kwamba juu ya mwamba ambaye ni Kristo Yesu
that upon this rock, who is Jesus,
analijenga kanisa lake
he is building his church,
ambalo hata milango ya kuzimu
whereby even the gates of hell,
haitalishinda kanisa.
it shall not prevail against the church.
Ndiyo maana kanisa la Kristo
That is the reason why the Church of Christ,
limetembea vizazi na vizazi.
it moves from generation to generation.
Adui ametafuta kuliangamiza,
The enemy has tried to overthrow the church,
lakini hajaweza,
but he has not succeeded.
kwa sababu limejengwa juu ya mwamba,
The reason is, it has been built on the rock.
limejengwa juu ya Kristo.
It has been built on Christ.
Yesu anazungumza
Jesus is speaking
kwa habari ya ujenzi.
for the information of building.
Ujenzi sio kazi rahisi.
Building is not an easy work.
Kazi ya kujenga inahitaji muda,
The work of building needs time.
inahitaji hekima,
It Wisdom.
inahitaji maarifa.
It needs knowledge.
Ndio maana Yesu ametumia muda mrefu
That's why Jesus has taken a lot of time
tangu aliposema maneno haya
when he spoke about these words.
mpaka sasa anaendelea kulijenga,
Up to now, he is still building the church.
anaendelea kulitengeneza kanisa,
He is preparing the church.
kanisa lililo imara,
The church that is well established.
kanisa ambalo litaurithi ufalme wake.
The church that will inherit his kingdom.
Namshukuru Kristo Yesu
I want to thank Jesus Christ
kwa sababu mwanamke
for a reason, the woman
amefananishwa na kanisa,
has been equated to the church.
amefananishwa na kanisa,
The woman has been equated to the church.
amefananishwa na bibi harusi wa Kristo.
The woman is like the bride of Christ.
Kwa Yesu anasema ninalijenga
Jesus is saying that I'm building
kanisa kubwa
a big church
linalojumlisha mataifa yote,
that will accommodate all the nations.
linalojumlisha ulimwengu wote.
It will even accommodate the whole world.
Sio kazi rahisi kuunganisha mataifa yote
It's not an easy thing to unite all the nations,
kuwa watoto wa baba mmoja,
to be the children of one father,
kuwa watoto wa imani moja,
to be the children of one faith,
kuwajaza Roho Mtakatifu mmoja,
to fill them with the Holy Spirit that is one.
ili mtu aliyeko Uganda
So it's such that the person who is in Uganda
aseme Yesu ni Bwana,
can say Jesus is Lord.
aliyeko Tanzania aseme Yesu ni Bwana, aliyeko Marekani aseme Yesu ni Bwana, aliyeko Uingereza aseme Yesu ni Bwana.
Whoever is in Tanzania can say that Jesus is Lord. Whoever is in America can say that Jesus is Lord. Whoever is in the UK can say that Jesus is Lord.
Hiyo ni kazi ya Kristo, kutuunganisha kuwa imani moja.
That is the work of Christ, uniting us to have one faith.
Haleluya!
Amen.
Na kutujaza Roho Mtakatifu mmoja.
And filling us with one Holy Spirit.
Kwa hiyo tunaona kazi ya kujenga,
We are seeing the work of building.
Yesu akiendelea kuitengeneza.
Jesus is continuing preparing it.
Ukisoma kitabu cha Nehemia
If you read from the book of Nehemiah,
ile sura ya 3, hatutaisoma yote,
chapter 3, we are not going to read all of it.
tutasoma tu Nehemia sura ya 4 mstari wa 17.
We are going to read Nehemiah chapter 4, verse 17.
Lakini nataka nizungumze kidogo kwa habari ya sura ya 3.
But I want to speak little about chapter 3.
Ukisoma sura ile ya 3
If you read chapter 3,
inazungumzia wajenzi
it is talking about the builders.
walijenga makabila mbalimbali,
They build different tribes.
walijenga watu mbalimbali.
They build different people.
Ukisoma hiyo sura inazungumzia malango.
If you read that chapter, it's talking about the gates.
Kuna watu waliojenga lango la samaki,
There are those who build the gates of
lango la samaki.
fish. Yeah.
Kuna wengine walijenga lango la kondoo,
There are those who build the gates of sheep.
wengine walijenga lango la kale,
There are those who build an internal gate.
wengine walijenga la bondeni,
Those who build a valley gate.
wengine walijenga lango la mashariki.
There are those who build an eastern gate.
Kuna malango mengi pale yaliyozungumzwa.
There are so many gates that were being talked about.
Wengine walijenga ukuta,
Some built the walls.
wengine walitengeneza malango.
Where some worked on the doors.
Na ukisoma hiyo sura vizuri,
And if you read that chapter very well, chapter 3,
kuna maadui walijitokeza.
there are some enemies that came up.
Kuna kina Sanballat
There was Sanballat
na kuna kina Tobia.
and there was Tobias.
Kwa hiyo kazi ya ujenzi
That means in the work of building,
ina maadui pia.
it has enemies also.
Ndio maana Yesu akasema hata milango ya kuzimu
That's why Jesus said, even the gates of hell,
haitalishinda kanisa.
it shall not prevail against the church.
Haitalishinda kanisa.
It shall not prevail against the church.
Kwa hiyo ujenzi huu
That means this building,
unaunganisha mataifa yote.
it is uniting all the nations.
Unaunganisha watu wa kila kabila.
It is uniting all the tribes, different tribes.
Unaunganisha watu wa kila lugha.
It is uniting different tribes.
Kila mmoja anaruhusiwa kujenga juu ya msingi.
Everyone is allowed to build on this rock.
Nehemia akajenga kwa wakati wake.
Nehemiah built at his own time.
Maadui walipojitokeza
When the enemies came,
walilazimika kujenga
they were forced to build
kwa mkono mmoja,
with using one hand,
na mkono mmoja wameshika silaha.
and then the other hand they are holding a weapon.
Mkono mmoja wanajenga,
One hand they are building,
mkono mmoja wanashika silaha.
and this other hand they are holding a weapon.
Hebu tuangalie Nehemia sura ya 4 mstari wa 17.
Nehemiah chapter 4 verse 17. Nehemiah chapter 4 verse 17.
Soma tu.
The Bible says that they which builded on the wall, and they that bear, they which builded on the wall, and they that bear burdens with those that laded, everyone with one of his hands wrought in the work, and the other hand held a weapon.
Kwa hiyo walilazimika, mkono mmoja wameshikilia silaha
They were forced. One hand they are holding a weapon,
na mkono mwingine wanajenga.
and the other hand they are building.
Mkono mmoja wameshika silaha,
One hand they are holding a weapon,
mkono mmoja wanajenga ukuta.
and then the other hand they are building.
Mkono mmoja uliokuwa umeshikilia silaha
One hand was holding a weapon.
ulikuwa tayari kupigana na maadui.
It was ready to fight the enemy.
Ulikuwa tayari kupiga maadui watakaojitokeza.
One hand was ready to fight the enemy that may come up.
Na mkono mmoja ulikuwa tayari kushika tofali,
And then the other hand, it was ready to hold a brick.
ulikuwa tayari kushika kifaa cha kuchotea mchanga.
It was ready to hold a scoop.
Kwa utaona watu walikuwa wana kazi.
You just see that people had work.
Mungu ni Mungu wa ajabu.
God is an amazing God.
Sijui kama umewahi kujiuliza,
I don't know whether you've ever asked yourself,
kwa nini Mungu alitupa mikono miwili?
why did God give us two hands?
Kwa nini Mungu alitupa macho mawili?
Why did God give us two eyes?
Kwa nini Mungu alitupa matiti mawili?
Why did God give us two breasts?
Kwa nini Mungu alitupa miguu miwili?
Why did God give us two legs?
Umewahi kujiuliza?
Have you ever thought of that?
Umewahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself for that question?
Mungu hana makosa.
God cannot be questioned.
Kila kitu alikiweka kwa mpango.
God, everything he did it perfectly.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliwahi kujiuliza
Have you ever asked yourself,
kwa nini Mungu aweke?
why did God put?
Hebu muulize mwenzako, uliwahi kujiuliza?
Ask your neighbor, have you ever asked yourself?
Anasemaje?
What is this saying? What is she saying?
Hello?
Hello?
Si unajua mifupa ya mwanadamu ni migumu sana.
You know the bones of a human being, they are very hard.
Si unaelewa mifupa ni migumu sana ya mwanadamu?
Can't you see the human beings, the bones are very hard?
Nitakwambia baadaye, ngoja tuendelee.
I'll tell you later. Let's first continue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ujenzi unahusisha mataifa yote.
In building, you involve all the nations.
Ukichukua hii sura hii ya 3 ya Nehemia,
If you take chapter 3 of Nehemiah,
inazungumzia karibu mataifa yote.
it is talking about all the nations.
Kuna wengine wanajenga lango la gereza.
There are those who are building the gates of the cell.
Wengine